Ama ananitumia kitu moja juzi. It's a joke by the way. Akaniambia ati by the way, ukiwa na rafiki ambayo ni mtangazaji, kuwa very aware na stori zako.
Yes. Chunga mdomo yako.
Anytime akiwa kwa radio anasema kwamba niko na rafiki yangu mmoja.
Aliniambia hivi na hivi.
Hapa kuna beshte yangu fulani.
Yes.
Kuna beshte yangu fulani. Kuna hii issue najua na ni wewe anakusema.
Yes. Eh?
Kwa hivyo ukiwa na rafiki mtangazaji, be very careful my friend. Story yako inaweza semwa, inaweza changiwa anytime hewani.
Kwanza msomaji habari.
Anyway, hii story Munai is a true story for your information. Kuhusu jamaa ambaye mke wake ni mwalimu na yeye mwenyewe wanaishi hapa Nairobi of course wote.
Yes.
And you know, hii issue ya ajira ya walimu na si ati ajira ya walimu tu, there are no jobs in Kenya. Getting a job in Kenya siku hizi inakuwa ni changamoto na kizungumkuti kweli.
Yes.
So huyu dada akapata job, ameitiwa job sehemu zile za kule kule maeneo ya Embu. Yes. So of course walikuwa washazungumza na mume wake, anasema kwamba oh, mazee kuna hii job iko nimeapply na ngoja vile itakuwa.
Yes.
Mume of course alikuwa amefurahi. So ukweli wa mambo ilikuwa akaitiwa hiyo kazi Munai.
Kazi ikaenda through.
Kazi kaenda through, mshahara ni poa, marupurupu poa. Akaja akamwambia mume wake. Na yeye mume wake kwa ile kujishasha, kujigonga kwamba you know I'm the man of the house, sijui nini nini.
Ndume, kichwa ya nyumba.
Ndume. Ndume akamwambia by the way, eh? Unafaa ujue kitu moja. Uchague kati yangu mimi na wewe na hiyo kazi.
Achague kati hiyo kazi na bwana.
Yes. Achague kati ya bwana na kazi.
Yes.
Bibi naye haku waste time akamwambia, ha? Hiyo ni swali hata unauliza. Hiyo ni swali hata unauliza.
Yes.
Si unajua jibu hiyo swali? Si unajua jibu hiyo swali?
Kazi straight. Kazi kwanza.
Kazi kwanza.
Kwani kichwa yake ni mbaya huyo? Anajua Tina watu wangapi wako na kazi wanatafuta mabwana? Anajua ni wangapi wako na makazi mzuri, kazi kubwa kubwa wanatafuta mabwana na hawapati.
Kuna watu pia wako na mabwana wanatafuta kazi hawapati. That's the irony of life Munai.
Yes.
Hakunanga balance.
Huyo aheshimu bwana yake Tina.
Wale wako na ngoja, wale wako na mabwana wanatafuta kazi hawapati, wale wako na kazi wanatafuta mabwana hawapati. So this one will never be level. It will never be fair. So you choose your battle. You choose your war. I don't know wewe unampatia mawaidha gani huyu dada.
Ai, huyo asikize bwana yake Tina. Kama bwana, unajua Tina pia bwana amemwambia.
Na huyu dada pia apparently amekaa muda mrefu sana bila kazi Munai. Amesuffer. She has seen it tough and hard.
Sasa Tina, utawacha bwana yako wewe?
Alimuuliza tu bwanake, ai?
Utawacha bwana sababu ya kazi?
Alimuuliza, hiyo ni swali unauliza hata wewe? Na hapo ndio story ikaisha.
Ndio sababu ni Waembu.
As you speak right now anapanga kazi.
Ndio sababu ni Waembu.
Si mambo na utu. Waembu nini Munai?
Wache kazi ishinde bwana.
Wewe unajua wanawake wengi kule nje Munai siku hizi wanasema kazi ni bwana namba moja.
Hapana.
I'm just telling you. Na wewe si mwanamke please. Why are you arguing with me and I'm a woman?
Mimi nakwambia kitu najua Tina, mimi sina dealing na wanawake.
Unadili na wanawake wapi?
Wanawake wengi wanasemanga bwana ndio
Kazi namba moja.
Yesu, Yesu ndio bwana namba moja. Wewe tena umeanza mambo ya kazi hapa, kazi hapana. Wanakuanga ni Yesu ndio bwana namba ya kwanza, alafu
Alafu kazi, alafu huyu bwana mwingine wa hii dunia.
bwana yako Tina.
Si mimi ndio mwanamke nakwambia nini mbaya na wewe? You are not a but I'm a woman.
Sasa wewe dealing na wanawake, mimi I deal with women.
What you deal you deal with women, but excuse you.
I'm a man. You're not a I'm not a where?
Well, okay, we are okay, fine.
I am a woman. Sorry, I am a man.
We are both women, but I'm speaking from the I'm a biological woman, Munai.
Where?
Biologically, I'm a woman.
Yes.
Biologically, you're a man purporting to be a woman.
Mental.